Mabega.
Maisha
DJ. DJ. Ujue bado tunaendelea kuimba.
Tuwapigeni makofi Wananinga Flames na wana bifujo kula Kakamega nomba. Kazi nzuri. Wapigeni makofi. Basi Mheshimiwa Elsie nakuona, kazi nzuri mwana efwe. Thank you Mama County. Tunaomba kwa heshima, waheshimiwa wengine wamesimama hawana mahali pa kuketi. Kama unajua wewe sio mheshimiwa, naona mheshimiwa amesimama pale nyuma, tafadhali kusinjire cha tusimame tu tuende upande ule mwingine. Kama umekalia kiti kimeandikwa honorable ama deputy governor, wewe kama sio deputy governor, tafadhali kwa heshima tu uondoke uende upande ule mwingine. Pia ningeweza kutambua uwepo wa naibu governor wa jimbo langu la Vihiga, Mheshimiwa Patrick Saisi, karibu sana. Tunakupenda kwa kuyanja sana 038 eh? Alafu pia naomba tu kwa heshima abantu bali ambeliano au tuko hapa mbele, tupeane tu security wetu wafanye kazi yao. Pia Mheshimiwa Fernandes Barasa, karibu sana mheshimiwa, tunakupenda sana. Haya basi,
Nianze
Wananchi wetu tafadhali,
matangazo ya moja kwa moja ya mkutano wa Bukhungu ambao ni mkutano wa pili wa jamii ya Magharibi, ambapo jamii hii inakongamana pamoja hapa mjini Kakamega kuweza kujadili mustakabali wa siasa za eneo hili.
nataka kuwaomba mvae barakoa.
Tayari wamesema watakuwa wanatangaza rasmi kumuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga pamoja na wingu lake la Azimio la Umoja, ambapo wanasema wana imani kwamba jamii ya Magharibi itaweza kunufaika zaidi ikiwa wataweza kumuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga kwa minajili ya uchaguzi wa mwaka 2021.
ndio hivyo, mheshimiwa atakapofika hapa, waheshimiwa watakapofika hapa basi, akiwemo Mheshimiwa the fifth, rais wa tano wa taifa tukufu la Kenya, Mheshimiwa
Ni wakati wa siasa na ni nafasi ya jamii ya Magharibi kuweza kufanya uamuzi mwingine tofauti na jinsi ilivyoweza kufanya uamuzi kama huu katika uga huu wa Bukhungu mwaka 2016. Mheshimiwa Raphael Wanjala, ulikuwa hapa mwaka 2016 mkaamua kwamba kinara wa ANC Musalia Mudavadi ndiye ambaye mngemuunga mkono.
pamoja na Francis Atwoli, gavana wetu Wycliffe Ambetsa Oparanya, Mheshimiwa Emmanuel Wangwe, Mheshimiwa Christopher Mlale.
Leo hii mmeweza kubadilika, mnasema ni Raila Odinga. Mbona mabadiliko haya katika kipindi cha miaka 5?
Watakapofika basi, naomba tu kwa heshima tutawakaribisha kwa shangwe, vifijo, nderemo na kila aina ya makaribisho.
Hatujawahi kuwa hapa tukasema eti lazima tunaunga Mheshimiwa Musalia mkono kama presidential candidate.
Na DJ utakuja anthem, tutakuja vile anthem ile ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, alafu mambo yatakuwa ni sawa kabisa.
Tulikaa hapa tukisema tunamuunga mkono kama kiongozi wetu wa kutuwezesha kunegotiate na watu wengine, lakini vile mahali imefika, sisi tumeonelea ya kwamba tumeangalia Musalia hakuna mahali anatupeleka kwa sababu amepotea line.
Kwa sasa basi, naona wananinga bado wako area, tupatie.
So sisi tumeamua gari yetu lazima tuirudishe kwa line. Ndio tumesema 2007 watu wa Western walipigia Raila kura, 2013 walipigia Raila kura, 2017 walipigia Raila kura. Hakuna kitu imebadilika. Sasa tunaona Raila anaingia kwa serikali, tunaambia Musalia arudi kwa Raila, yeye anasema anaenda kurun kama rais, na tunaona hana support, na hata ndio usikie huyu mtu akisema anataka kuwa rais, atangoja mtu akufe Vihiga kwao ndio aongee. Ajui Busia, ajui mahali popote in Western. Kwa hivyo hatutaki mtu kutudanganya sisi si watoto, sisi ni watu wakubwa, na lazima tu guide community yetu vizuri, ndio nchi yetu iwe pamoja. Na sisi ni partners wa Raila. Raila hajatafuta supporters. Kwa hivyo lazima tukue kwa serikali ya Raila, na tunaona mwaka hii yote tumestruggle. Sasa Raila ndio wako na watu. Musalia hajaonyesha dalili yoyote ya ku
On air, on air. 1, 2, 3. Well, this is the Well, this is the VIP entrance, and so far we've seen a number of leaders, getting their way into the Bukhungu Stadium. Am I live?
Muona Charity Kaluki Ngilu, unadhani hii ni ishara kwamba jamii ya Magharibi itakuwa inafanya kazi na jamii nyingine hususan kutoka Mlimani, kutoka Ukambani?
Unajua Wakikuyu wameamua wanaenda kuunga Raila mkono. Kenya yote ndio Raila amekuwa na kitu inaitwa Azimio la Amani. Wote.
Wa B katika uga huu wa Bukhungu, na ambapo ni mlango ambao unatumiwa na viongozi waalikwa, wengi wao wakiwa ni viongozi ambao wanashikilia vyeo mbalimbali. Na muda mchache uliopita tumemwona mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi akifika hapa, na baadaye tukamwona mbunge wa zamani wa Westlands Fred Gumo vile vile akifika hapa, na baadaye hapo tu dakika mbili zilizopita tumemwona seneta wa Siaya James Orengo pamoja na mbunge wa Rarieda ambaye anaitwa Otiende akifika hapa vile vile. Na kwa hivyo bado tunasubiri baadhi ya viongozi ambao wanatarajiwa hapa, mkuu kati yao akiwa ni kinara wa chama cha ODM Raila Odinga. Jinsi picha zetu zinaonyesha watazamaji ni kwamba tayari usalama umeweza kuimarishwa hapa na vyombo vya usalama wako ngangari, wako ange ili kuhakikisha kwamba usalama wa kila mtu umeweza kudumishwa. Kwa hivyo tutazidi kuwaripotia watazamaji wetu wale ambao watakuwa wakifika hapa. Kumbuka mlango huu ni mlango wa VIP, na wakati kila mmoja atakuwa akifika, basi tutakuwa tukieleza ni nani hasa ambaye amefika. Na kwa sasa tunaona baadhi ya magari yakiweza kutopita hapa kwa kasi, na tunajaribu kuweza kutambua ni viongozi wa gani ambao wameweza kufika kwa sasa na ambao wako katika ndani ya magari haya, na I don't know, nitajaribu kuweka macho ili niweze kujionea ni yupi ambaye atakuwa anashuka katika gari hizi, na bila shaka iwapo nitaweza kupata picha kamili basi nitarejea na kuwaeleza Wakenya ni yupi ambaye ameweza kufika.
Mheshimiwa, vile vile nachukua fursa hii kukaribisha mheshimiwa kutoka katika eneo lile la Shigano Mtokani, karibu sana. Mheshimiwa Mteso Softi Vihiga, karibu sana. Mheshimiwa Florence Mutua, mama kutoka katika kaunti ya Busia, karibu sana mheshimiwa. Basi vile vile Deputy Governor Kakamega Professor Fred Kutima, karibu sana mwana wetu mwenye mwenye haraka kabisa. Vile vile ningependa kuomba tupate Waluhya ndugu wale ambao kwa ile tarudi nyuma kidogo, tupatie security wafanye kazi yao.
Na mnaarifiwa kwamba yule ambaye ameingia ni mojawapo wa mawaziri, lakini hatujabainisha ni waziri yupi ambaye ameweza kufika, lakini bila shaka tutawajuza watazamaji wetu ni nani ambaye ameweza kufika hapa. Lakini bado tukisalia katika lango hili maalum Gate B, ambapo litakuwa kitumiwa rasmi na viongozi na wageni ambao wameweza kualikwa. Bila shaka tutaweza kuhakikisha kwamba tumeweza kufanikisha hayo. Kumbuka kongamano hili ni la pili, si la kwanza. Ya kwanza ilikuwa mwaka 2016 tarehe 31 mwezi Desemba, hii ikiwa ni miaka mitano tangu ya kuwepo kwa kongamano hili katika uga huu wa Bukhungu. Na katika kongamano hilo kinara wa chama cha ANC aliweza kuwekwa ama kuidhinishwa kama msemaji wa jamii ya Mulembe. Kwa hivyo bado tukisalia hapa katika lango hili ambalo litakuwa kitumiwa na viongozi na vile vile wageni waheshimiwa, nataka nikurejeshe katika upande wa pili wa eneo hili, uga huu wa Bukhungu, Ili tuweze kuungana na mwenzangu Willy Lusige. Willy Lusige, usukani ni kwako.
Naam, tuko katika uga wa Bukhungu tayari wageni ambao wameweza kuwasili. Nimemwona Charity Kaluki Ngilu, nimemwona Peter Kenneth yupo hapa hapa kando na viongozi, magavana, wabunge na maseneta kutoka eneo la magharibi ambao wameweza kukongamana katika mkutano huu wa pili wa Bukhungu. Lakini wacha tuendelee na majadiliano yetu. Mheshimiwa, tukimalizia tu, labda mnatarajia nini leo?
Leo tunatarajia Waluhya wote tunaenda kuendosi Mheshimiwa Daktari Engineer Raila Amolo Odinga kama presidential candidate wetu ule tutaunga mkono 2022 na tuunde na yeye serikali ya Azimio.
Na wale ambao hawatahudhuria leo?
Wana haki yao kikatiba kuhudhuria au kutohudhuria, lakini kwa democracy majority will always win.
Asante sana Mheshimiwa, utakuja uketi hapa kidogo, tunataka kuzungumza pia naye Mheshimiwa Otuoma. Karibu sana kwenye KTN News. Umefika, naona umevaa vizuri sana kama wazee wa Kiluhya. Labda mbona leo ukaamua kuvaa hivi kwanza?
Leo nimekuja hapa kama kiongozi wa Waluhya na nimekuja kutoa ile naweza kusema kama ile wisdom ya Waluhya ya wazee. So leo niko hapa kama Mluhya kutoka Western, lakini mimi ni Mkenya.
Na kama mzee wa jamii ya Waluhya, kama kiongozi wa magharibi, labda wewe leo hii utatarajia kuvuna nini kutoka hapa?
Nafikiria tunaelekea katika msimu wa kisiasa na ni muhimu kama jamii tujipange kisiasa na pia tuweze kueleza watu wetu vile siasa ya nchi ya Kenya imesimama. So tumekuja hapa kujaribu kuzungumza na wananchi wa mkoa wa Magharibi, haswa hii jamii ya Waluhya, kuweza kuwaeleza kwamba mwelekeo wa siasa umesimama vipi na sisi kama jamii pia tunaweza kusimama vipi.
Una imani kwamba kwa awamu hii ya mwisho labda kinara wa ODM Raila Odinga ataweza kuunganisha viongozi wote wa magharibi? Manake mmesema mnataka kumuunga mkono yeye tayari.
Kunaweza kuwa na changamoto na ndio kwa sababu tuko na mikutano kama hii, kwa sababu wengine labda bado wana changamoto kutojua ni mwelekeo gani, lakini wengine wetu tumeona huu ndio mwelekeo, kwa sababu tumemuunga Raila Odinga mkono hizi siku zote, na hatujakuwa na azimio lolote la kusema kwamba labda Raila Odinga hajatimisha yale mambo ambayo imefanya sisi tukamuunga mkono hizi siku zote. So tumeona labda ile pingamizi tulikuwa nayo kidogo hapa na pale ni kama imedidimia kidogo. So wakati huu tena tunafaa sasa tujitokeze vizuri, tumpatie Raila pasi mzuri, so that ile yote tulikuwa tunamuunga mkono na hatupati, hii ndio wakati sasa.
Wacha nikuregeshe nyuma kidogo kihistoria. Mwaka 2017 ulitaka kusimama ugavana Busia kwa tikiti ya chama cha ODM, ukasema labda ni kama walikuibia kwa kunyima ile tikiti, ukahama. Sasa tena umerejea, labda nini kimekufanya urudi? Manake tunafahamu kwamba pia unataka ugavana.
Unajua siasa ni ile interest ambazo watu wako nazo. Wakati ule mimi ni sikuridhika na ile tunaita ile uchaguzi, ile wanaita nomination. Na baada ya kuzungumza na tukakubali, hata ODM wakaweka ile kamati, wakasema tunafaa tuangalie hii maneno ambayo saa ingine inaleta changamoto, na nikaona basi tumeangalia hiyo maneno, hakuna personal issue here. Wakati huo hatukuridhika, na wakati huu tukasema basi wacha tujaribu turekebishe ile shida tumekuwa nayo. Hata Mheshimiwa Raila mwenyewe amesema saa ingine our electoral process sometimes it's not fair, it's not giving the right outcome. But at the end of the day life must move on. Mimi sikutoka ati nikaenda chama kingine, nilisimama tu kura kama independent candidate, lakini sijawahi kuwa kwa chama nyingine isipokuwa ODM.
Kwa hivyo una imani kwamba kuna uwazi jinsi siasa za Azimio la Umoja zinaendeshwa?
Mimi nitasema kwamba lazima tuweke hiyo juhudi, na kwa sasa hiyo juhudi sisi wote tunachangia kuhakikisha kwamba hiyo imani iko, ili tusipoteze lengo letu, kwa sababu lengo letu ni kuunda serikali. Yeah, so tusije tukawa na hii maneno ya kando kando ambayo inaweza kutufanya tukapoteza lengo letu.
Lakini wale wengine ambao wanapinga mkutano huu mheshimiwa, wanasema mmewatenga, kina Mudavadi wanasema mmewatenga, hamjawasikiza.
Mimi sifikirii wakina Musalia wametengwa, kwa sababu mimi nilikuwa mstari wa mbele sana wakati ile NASA ilikuwa inaundwa.
Nilikuwa mstari wa mbele kodi ikiundwa.
Asante DJ.
Sisi tulikuwa katika ile mambo ya NAK.
Kidogo tushikilia tu hapo. Hawa ni wananinga.
So siasa vile tunasema lazima uangalie kwamba sisi tumetoa maoni ya kusema tuende namna hii.
Ninga Flames wafanya kazi nzuri. Basi DJ naomba sasa sauti tafadhali DJ.
Labda wale bado kwa wakati huu bado hawajapata ile changamoto, lakini lazima bado tuendelee kuwaeleza that hii ndio njia tunafaa tufuate.
Basi tunazidi kuwakaribisha ndani ya uwanja wa Bukhungu ikiwa ni Azimio la Magharibi. Tukubonana kulingo kabisa. Basi ningependa kutambua ya kwamba tuko live ndani ya KTN News, tuko live ndani ya KTN News na Citizen TV.
Lakini wale walikuwa wanasema kama mnataka umoja wa jamii ya Waluhya, mbona msikuje nyinyi wote muungane pamoja, mtengeneze chama kimoja, alafu ndo mfanye kazi na vyama vingine kama ODM?
Asante sana Steven Letoo na wenzako hapo, kazi nzuri. Basi ningependa kutambua uwepo wa Mheshimiwa George Aladwa.
Unajua hapa Uluyani tuna vyama vingi, tuna Labour Party, tuna Ford Kenya, tuna ANC, tuna nini.
Karibu sana Mheshimiwa George Aladwa kwa kuweza kufika. Vile vile
Ile kitu iko sasa ni hii Azimio, ni kuunganisha watu.
karibu sana Spika Buluma. Thank you sir, thank you sir.
So sio ati hatuna vyama hapa, vyama ni vingi, lakini ile kitu tunasema tushikane na Wakenya wote, tufikishe hii safari, tumalize hii safari.
Naomba tuweze kuondoka hapa mbele tafadhali. Ningependa vile vile kukaribisha Mheshimiwa Ethan Okello, karibu sana.
Hiyo ndio changamoto ambayo iko mbele yetu.
Daktari George Masafu, Ambassador Daktari George Masafu, CS Agriculture.
Hii sasa sio mambo ya kusema ati za mambo ya region nini. Wakati huu tunasema sisi kama watu wa kutoka eneo hili tutajiunga aje na Wakenya wengine tutimize ile ahadi tulisema kwamba hata sisi tunataka tuunde serikali.
Karibu sana Lawrence Omwaka, vile vile Hakaki Eshikuti, njoo hapa mbele jukwani ili uweze hapa kwa kweli kuperform. Mheshimiwa Wafula Munyinyi, karibu sana Mheshimiwa Moses Samuru, karibu sana.
Na wengi kumekuwa na maombi kwamba licha ya kwamba kuna mgawanyiko, mmekuwa mnaomba sana kuwe na amani.
Vile vile nafahamisha kwamba yuko hapa Mheshimiwa Habil Mutimba, mwenyekiti wa DAP Kakamega.
Labda mmeweka mikakati gani licha ya tofauti za kisiasa eneo hili kuwe na amani?
Karibu sana ukisimamia wale disabilities.
Mimi nina imani kwamba mwishowe tutakuwa pamoja.
Mimi ni wako Otundo Joseph ndani ya uwanja wa Bukhungu, tunasubiri viongozi wetu kufika hapa.
Nataka kuambia siasa ni kutongozana na kunyegezana vile watu wa pwani huwa wanasema. So tuendelee kutongoza ndugu zetu wale ambao tumeamini hii ndio njia, tusipuuze wale ndugu zetu, tuendelee kuwatongoza, tuwalete pamoja.
Kama unajua wewe si mheshimiwa, kama wewe ukuchaguliwa, tafadhali tushuke chini. Kama unajua Mheshimiwa Tim Wanyonyi, wapi nduri ya Tim
Na mimi nina imani kuna hapo mbele tutapatana.
Tumeona viongozi wa maeneo mengine kama kutoka Mlima Kenya wameweza kuorodhesha mambo ambayo wanataka wafanyiwe.
Wanyonyi? Gavana mtarajiwa wa Nairobi, karibu sana Mheshimiwa Tim Wanyonyi, jinsi ukiwa nyumbani.
Eneo la Magharibi umeorodhesha nini? Kwa sababu wewe umekuwa unapigania sana masuala ya miwa, viwanda vya miwa vimedidimia.
Vile vile yuko hapa Mheshimiwa Elsie Muhanda, mama wetu mchapakazi Kakamega County, karibu sana, zungumza.
Je, ni mambo gani ambayo mnataka yaweze kuzingatiwa?
Vile vile Baraza Foundation, karibuni sana, tunawapenda sana.
Uchumi wa mkoa wa Magharibi umedidimia sana, kutoka hiyo mambo ya miwa ikufe, mambo ya pamba ikufe, hata ile parastatals kubwa zilikuwa zinaandika watu kutoka hapa railway na posta zikufe.
Haya basi, yuko hapa vile vile Mheshimiwa Nancy Abisai, karibu sana ndani ya uwanja wa Bukhungu, na hali kadhalika yuko hapa si mwingine bali ni Ambassador Daktari George Masafu, kazi nzuri, karibu sana DJ.
Watu wetu wamekuwa katika hali ya ufukara, na ndio tunataka tuunde serikali ambayo itaweza kushughulikia kufufua uchumi wa mkoa wa Magharibi.
Kama unanipata basi
Yeah. So ukiangalia hiyo viwanda ya sukari vimekufa na ni miaka nenda miaka rudi imezungumziwa, lakini hakuna ile political interest ya kusukuma. So sisi tuunde serikali ile ambayo tutakuwa na usemi pia ya kuweza kusema hii ndio mambo ambayo sisi tunataka.
DJ kidogo tu tafadhali. Kama wewe sio mbunge tafadhali tukuwe na heshima tu. Kama wewe sio mbunge tafadhali, kwa heshima tu nyanyuka uende upande ule mwingine.
Labda tukimalizia ujumbe wako kwa mashabiki zako, wafuasi wenyu wa ODM, wafuasi wa vyama mbalimbali vya Azimio la Umoja.
Kama wewe mbunge tae osinjira ocho upande mwingine.
Kitu ya kwanza mimi nawatakia wao watulivu, wavuke mwaka vizuri.
Kama wewe si mbunge, kama wewe sio seneta, kama wewe sio gavana ama naibu gavana, tafadhali
I want to wish them a happy new year.
Okay.
inuka tu kwa heshima uende upande ule mwingine.
Na hiyo happy new year pia mimi nataka kuwahimiza kwamba 2022 watu walikuwa wanazungumzia ni kama iko mbali.
Tafadhali tuharakishe kidogo, manake viongozi wetu watafika hapa muda usiokuwa mrefu.
Sisi tuungane, tuchukue vitambulisho, tuchukue kura na tuweze kuunga Raila Amolo Odinga mkono katika huu muungano wa Azimio ambao unaleta Wakenya wote pamoja.
Naona Mheshimiwa Kizito Mugali, fanya kazi nzuri. Kama si DJ Maganda Kalite Maganda tena.
Na kuna nafasi katika Azimio.
Haya basi, nafahamisha kama iko hapa Mheshimiwa Riziki Austin, karibu sana NRA Party, party leader, karibu sana Mheshimiwa Isan Okelo
Hakuna ndugu yetu yoyote ambaye anafaa kufikiria kwamba ametengwa. Na hata mimi pia nitaomba watu wa Busia, wakati ukifika ifumbuke bado iko.
Kabla nikuache uende, watu wengi watauliza unatarajia nini kutoka kwa hotuba ya Raila Odinga?
kutoka kule Ruaraka mjini Nairobi, karibu sana Mheshimiwa Habil Mutimba, mwenyekiti wa DAP ama DAP Kakamega,
Manake leo hii mtakuwa mnatangaza kumuunga mkono.
Mimi natarajia Raila Amolo Odinga aweze kuambia watu wa mkoa wa Magharibi kwamba zile shida zenyu ambazo mumeeleza na ile ufukara ambayo imepinga watu wetu, ikiwa Mungu atatusaidia, na mimi najua Mungu atatufungulia njia sisi kuweza kupata serikali, kwamba ataweka hiyo katika mstari wa mbele kufufua uchumi wa mkoa wa Magharibi.
karibu sana Mheshimiwa Wakili Leonard Shimaka ambaye anatoka hapa Kakamega, karibu sana ndani ya uwanja huu bila shaka basi wa Bukhungu, karibu sana madam. Tafadhali katika main dais hii, tafadhali we need sanity here. Wale ambao wamekuja kama ni PA ama security
Na una imani kwamba tutakuwa jamii ya Magharibi itakuwa kwenye serikali mwaka 2022?
Mimi naona tukiunda serikali pamoja haitakuwa ile ya kualikwa, itakuwa ile serikali ama ile nyumba tumejenga wenyewe. So sisi lazima pia wenyewe tujipakulie pale ndani. So tusingoje kwamba ati tualikwe alafu ndio tupakuliwe.
Okay. Okay.
Tuunde hii nyumba pamoja so that sisi wenyewe tujipakulie.
Asante sana Mheshimiwa Otomwa, na tunaendelea kusubiri kwa ujio wa ndugu.
Asante Lusige.
Nina jamaa mwingine hapa, njoo karibu keti hapa. Asante sana mheshimiwa, amevaa kama mwanajeshi. Sijui kama hili ndilo jeshi ambalo Raila Odinga amekuwa anasema kwamba jeshi lake anataka liwe na bunduki. Wewe ni baadhi ya viongozi katika eneo la Magharibi, umeweza kufika hapa na pia unagombea kiti. Kwanza umepiga pamba za kiukweli, mbona hivi leo?
Mimi naitwa Mheshimiwa Moses Nandalwe, mimi ndio Raila point man in Bungoma. Lakini nimevaa hivi kijeshi kwa sababu Malala alisema atapika sisi.
So tulitaka tumuonyeshe leo kwamba sisi pia ni wanaume majeshi ya Raila. Lakini sasa akaogopa hajakuja.
Wamesema amani iweze kuwepo.
Amani iweze kuwepo.
Kama nyinyi kama wana ODM, labda unatarajia nini leo kutokana na Raila? Tunafahamishwa kwamba yuko njiani akija hapa katika uga wa Bukhungu.
Ya sisi tunataka tuambie Wakenya kwamba kati ya yale watu wanasema, ile Atwoli alikuwa nayo ni kwamba sisi hatukuja hapa kuendorse Raila.
Asante sana ndugu Etale, asante sana kwa mwelekeo huo mzuri sana, na bila shaka uwanja sasa unafurika zaidi.
Waluya waliendorse Raila kuanzia mwaka wa 2007.
Anza kuchukua nafasi yako mapema, usije ukaondoshwa kwa sababu ya muda na nafasi kupatikana.
Lakini saa hizi tuko hapa kuwafahamu kwamba Raila ndiyo next president of the Republic of Kenya.
Leo hii tunakusanyika hapa, DJ atashika sauti, sijui anaipeleka wapi yeye.
Na tunasema sasa hapa kwa speech zetu tutasema ukifika kule Baba Raila, Waluya wako na nini katika serikali yako?
Tunakusanyika hapa kwa sababu ya shughuli kubwa ya kuweza kuzungumzia umoja wetu, lugha moja, maamuzi ya kusema serikali ijayo hii mwaka ujao 2022
Kwa sababu hawa wananchi ukiona Malala alisema wengine wataenda Mumias. Angalia umati, saa hii ni saa ngapi? Umati umejaa. Saa hii viti pale wabunge wamesimama. Watu wamejaa kabisa.
magharibi wako ndani, na maamuzi haya yanafanywa kwa mpangilio ulio mzuri sana, kwa siku iliyo tamu kabisa, ikiwa ni siku ya kukamilisha mwaka wa 2021 na kujiandaa kuingia katika mwaka wa 2022.
Tuko na wabunge wa ANC, tuko na wabunge wa Ford Kenya, tuko na wabunge wenye walisimama na wakapita katika vyama vya Waluya na wako hapa. That is a manifestation kwamba Waluya wako tayari kwa urais wa Raila Amolo Odinga. That's why we are here to now tell Raila that Baba, when you will reach there, sisi Waluya tunataka hivi, tunataka waziri ngapi, tunataka utufanyie hivi na hivi na hivi.
Kwa hivyo ni siku nzuri. Wewe ulioko hapa uko upande wa serikali, ulioko hapa wewe uko ndani ya serikali,
That's why we are here. Yeah.
Na Ndalo, wewe unatoka katika eneo bunge la Sirisia
aliyoko nje asiyajue
Yes.
katika kaunti ya Bungoma.
yanayoendelea ndani.
Moses Masika Wetangula wa Ford Kenya anatoka katika kaunti ya Bungoma,
Wanasema Waswahili,
Yeah.
amesema hatafika hapa.
asiyekuwepo kwa bahati
Yeah.
Una imani gani kwamba kaunti ya Bungoma itaweza kuunga Azimio la Umoja kwa ujumla?
mbaya lake halipo. Baada ya Wananinga Flames kutupa burudani nzuri, wameingia hapa viongozi wengi sana sana, wakiwemo manaibu gavana, wakiwemo maseneta, women reps, wabunge, viongozi wa tabaka mbalimbali, serikali kuu na serikali ya kaunti, wote wako hapa, na si Kakamega Kaunti peke yake.
Mimi peke yangu binafsi nimekuja hapa na basi karibu 7 kutoka eneo bunge la Sirisia. Na basi ilikuwa hata chache, watu wengi walitaka kuja hapa. Na sisi tunaposema kwamba tunaunga Azimio la Umoja, si ati sisi tunadharau Musalia, si ati mimi tunadharau Moses Wetangula. Moses Wetangula rafiki yangu mkubwa sana, lakini tunasema angalia, hapa ndio njia.
Hapa tumekusanyika Kenya nzima.
Naweza kuwa mdogo, lakini naweza onyesha njia.
Sura ya Kenya iko hapa, sura ya Kenya iko hapa.
Niseme sasa sisi tumekuwa katika upinzani miaka mingi.
Iwapo utakumbuka mikoa 8 ya kitambo pale awali, ambapo sasa tunazungumzia magatuzi 47, sura hiyo ya Kenya iko hapa Bukhungu Stadium, Kakamega County.
Sasa saa hii ndio wakati wa Raila Odinga. Tena tuache hii nafasi twende kwingine, tukue katika upinzani. Haiwezekani. Ndio nasema hatujasema ati kwa sababu kina Moses Wetangula hawako hapa ama Musalia hawako hapa, hawataunga Raila.
Na ndio maana tunasema umoja wetu uendelee, Kenya iendelee kuwa moja, tunasonga mbele pamoja, hamna wa kuachwa nyuma.
Wanafikiria labda utasikia kesho kwamba Musalia na Moses Wetangula wamekata kauli kwamba wanakuja kuunga mzee Raila Odinga, kwa sababu Raila amekuwa rafiki ya Waluya muda mrefu.
Wazee wetu ambao hutuongoza katika masuala kama haya walifika mapema kabisa, wako hapa mkono wa kulia, hema unaloliona na kulia pale, wanahabari wanalimulika sana.
Raila ameoa Mluya.
Hao ni wazee wetu, magharibi nzima imewakilishwa.
Unaweza niamini nikisema Raila akitoka uongozini anaweza shika Mluya mkono. Na that's why tunaambia Wetangula, tunaambia Musalia kwamba kuwa karibu na Raila.
Sehemu ya kushoto ya jukwaa kuu wamekaa waheshimiwa wetu wakiwemo maspika, walokuwa wabunge, maanake wazee palipo wazee
Akimaliza anaweza sema wacha nirudishe uongozi penye mimi nilioa bibi kwa mashemeji
Kwa mashemeji.
haparibi jambo.
wangu. Yeah.
Ndio maana wazee wako pale pia,
Hiyo ndio tunaambia kina Musalia.
Na umezungumzia suala la Musalia na Wetangula, hawajaweza kufika hapa, lakini nimeona wabunge wao, baadhi ya wabunge wao wameweza kufika hapa.
waliwahi fanya kazi hii, wanaelekeza viongozi kuanzia MCS wetu
Yeah.
Unadhani inaashiria nini?
kufika kwa wabunge wetu wote wamekusanyika hapa.
Inaashiria kwamba wakati baba yako anakuelekeza kwa miiba, wewe kama kijana uko na right ya kuambia baba yako hapa kuna miiba tusiende.
Itafika sehemu pale mbele ambapo utaweza kujulishwa nani ni nani, akina nani wamekwisha wasili, nani bado hajawasili.
Sasa hawa wabunge wa ANC, Ford Kenya na wengine, ama mimi kama rafiki ya Wetangula, hata kama niko kwa chama cha ODM,
Basi DJ sasa endelea kutazama sauti hizi, usinyonge sana, maanake natumia nguvu,
Sifanye nini?
tunaambia viongozi wetu kwamba
natumia nguvu sana,
DJ ready?
sisi ni watoto wenu,
Subiri kidogo.
nguvu sana.
lakini hapa mnaenda ni kwa miiba, tutoke tuende njia nzuri hapa.
Haya sasa tujaribu kidogo.
Ndio maana unaona wabunge wa ANC wako hapa
Endelea, endelea tu.
Tujaribu kidogo.
na Ford Kenya, kwamba tunaambia viongozi wetu wakubwa kina Musalia waje na tutembee pamoja tafadhali.
Nikitaja kaunti yako unapiga nduru, si ndio? Busia! Busia!
Wewe ni kijana kama mimi, labda katika mkutano huu wa leo mtakuwa mnatoa mapendekezo gani na mnatarajia nini kama kijana kutoka kwa kinara wa ODM Raila Odinga?
Watu wa Busia mko wapi bana? Asante sana, asante sana. Haya. Trans Nzoia! Trans Nzoia!
Sisi tunataka tukue in as much as tutasema tuko na memorandum yenye tutasoma kama Waluya, lakini pia kama kijana tumeappoint kijana mmoja ambaye ataongea on our behalf, Alex Matere ataongea on our behalf, na sisi pia tutakuwa na memorandum yenye tutatumia Mheshimiwa Raila kama vijana wa Western
Thank you very much. Vihiga! Vihiga! Asante sana. Bungoma! Bungoma! Thank you very much. Wapi nduru, ladies and gentlemen. Kakamega mpo! Kakamega mpo! Asante sana DJ in the meantime.
Subiri DJ, subiri DJ,
na Kenya kwa jumla, kwamba sisi kama vijana
Subiri kidogo DJ, subiri kidogo DJ.
alafu nipe sauti.
ukiwa kule vijana tunataka hii na hii na hii, kwa sababu vijana wengi ndio wanaunga Raila Odinga, na vijana wengi since independence, especially where I come from, especially Bungoma County, Sirisia constituency, Vijana wameshika kura wengi sana, na vijana lazima pia wakuwe na stake kwa uongozi wa Raila Odinga.
Asante sana, asante sana. Ningependa kukutangazieni kwamba sasa hivi msafara wa baba umekwisha ondoka. Katika makao makuu ya gatuzi la Kakamega na tayari unaelekea hapa. Msafara huo tayari umekwisha ng'oa nanga.
Asante sana. Huyo ni Nandalo akizungumza nami hapa moja kwa moja katika uga wa Bukhungu ambapo tunakuletea matangazo haya mbashara, matangazo ya mkutano wa pili wa jamii ya Waluhya ambao unaweza kufanyika hapa mjini Kakamega kuweza kuamua kama jamii hii ni nani ambayo watakuwa na muunga mkono kwa minajili ya uchaguzi wa mwaka 2022.
Maafisa wahusika wa usalama, kazi kwenu, mnavyostahili kufanya sehemu yenu mfanye. Wakati baba ataingia, walioko pale nyuma mnaruhusiwa kumfuata wakati anazunguka nyuma kwa kumfurahia na kumpokea. Wale ambao wako pale nyuma mnakubalika kumpokea baba, kumfuata kwenye msafara wake akiingia hapa Bukhungu Stadium.
Wacha tusikize ni kipi ambacho kinajiri katika pale katikati ya uga ambapo wageni tayari wameanza kufika. Nimemuona Charity Kaluki Ngilu ameweza kufika, nimemuona Peter Kenneth ameweza kufika na viongozi wengine kutoka maeneo mengine ya taifa la Kenya.
Chini ya dakika 3 hivi baba atakuwa anakiingia pale na tutakuelekeza. Akifika hapa rasmi tunaanza na viongozi wetu wa kidini. Mko tayari? Mjiandae kwa ajili ya kutupeleka mbele ya Maulana. Shughuli kama hii hupigwa vizuri na kusafika, ikianza na neno na maombi. Kwa hivyo tutaongozwa kwa maombi na viongozi wetu ambao wamekwisha wasili Bukhungu Stadium. Hivi sasa DJ nakupa nafasi ya kuweza kutupa burudani fupi wakati tunasubiri kuwasili kwake kiongozi Baba Raila Amolo Odinga pamoja na gavana mwenyeji wake Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya Daktari. Bila shaka watakuwa pamoja na Secretary General Kotu Daktari Francis Atwoli. Magavana ambao wameandamana na wao wanakuja pamoja na wageni waalikwa kutoka Kenya nzima. Asante sana kukubali kuungana nasi na kukubali kukaa pamoja na Kenya. Kenya moja, nchi moja. Endelea DJ.
Hey! Heta wa musungu mwana mukatumi nikhale nende Pius Wafula mwana webuye ile national combination sound Roma. Bana batate sunje ndye makhuwa kano kaba yenywe ulira kila ino nochenda seberesya kandolile mwene walulano. Basale banje sunge ndye mwoyo kuno wele umanyanga mwana wa mayi wa mwene na undoba wele uno mwene yayamanya. Baluya banje sunje ndye mipango kino wele umanyanga nemba nengosile webumbele wele mwene yesi ali khubela.
Hause hause DJ. Embo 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 mno DJ. Basi kabla ya kumkabidhi mwenzangu Etale, kumbuka kwamba tuko live ndani ya Luhya TV. Profesa Shiuya ulio ndakulola kabisa, uje usalimie wananchi bana. Vile vile Eshiwa njoo, Eshiwa njoo, Eshiwa njoo, ruka tu haraka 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 haraka. Kumbuka kwamba tuko live vile vile ndani ya KTN News na Citizen TV. Profesa Eshiuya, shika microphone sasa abantu bengo.
Haya, Baluya bosi mulembe. Muli balamu. Muli balamu. Haya, asante sana okhwinjira mu Bukhungu Stadium khuli live khu imoni yomuluya Luhya TV live ne buli mundu uletserano tawe ebise bino alolanga. Inyanga yokhunyola mwelekeo khurula khuinda nomba inzu yomuluya ni inyanga ino sawa sawa. Nolano khupira khulingo mubolere khuli live khu Luhya TV imoni yomuluya. Asante sana bro.
Apigie Shiuya makofi. Karibu sana Profesa Richard Ngatia, karibu sana ndani ya Kakamega. Chris na Kitari, Maendeleo MP aspirant Budalangi, karibu sana ndani ya uwanja wa Bukhungu. Na vile vile nam. Tunaomba tu watu ambao si waheshimiwa waweze kuondoka hapa jukwani tafadhali. Haya.
Tafadhali narudia kwa mara nyingine before ndugu yangu Sumba aje hapa. Mheshimiwa Raila Odinga anaambatana na viongozi wengi sana. Nafasi ambazo ziko hapa katika main dais, tafadhali, kama unajua you don't fall in this category ambayo naenda kusema, governor, senior government official, sitting member of parliament, tafadhali ondoka. Aspirants wote wako upande ule mwingine na huu mwingine, na kama utapata nafasi utatafutiwa mahali pengine. Endelea, kiongozi amefika.
Asante sana.
DJ weka mziki.
Asante sana.
Hey! Heta wa musungu mwana mukatumi nikhale nende Pius Wafula.
DJ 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 DJ. Haya basi, wageni wetu ndio hao wanawasili, na muda sio kwa mrefu tutakuwa tunawafahamisha.
Asante sana DJ, na wakati tunajiandaa kwenye jukwaa kuu, wageni wetu ndo hao wanawasili sasa kwa mbwembwe yao, wanaingia vizuri. Kwa hivyo jiandae, muda mfupi utawaona wakichukua kwenye jukwaa nafasi yao, na kama tulivyokubaliana na wewe, mara tu watakapoingia utakubalika kuweza kuwafuata nyuma taratibu taratibu kwa kufurahia mbwembwe, furaha ya leo, siku kubwa. Bila shaka namuona kiongozi Peter Kenneth ambaye anaingia sasa hivi rasmi. Anaingia pia katibu mkuu wa KOTU ndugu Daktari Francis Atwoli.
Wapi nduru ya Francis Atwoli?
Karibu, karibu, karibu kiongozi.
Wapi nduru ya Francis Atwoli?
Karibu, karibuni viongozi.
Karibuni sana.
Tufungue hapa mbele viongozi, magavana waingie.
DJ unalala bana.
Mheshimiwa Sospeter Ojaamong, Busia County, karibu.
Odeke.
Karibu Daktari Wilbur Ottichilo, Vihiga County.
Gavana wangu wa Vihiga.
Karibuni magavana wetu. You are most welcome.
Twende kazi DJ. Ah, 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 ah.
Enda wa musungu mwana mukatumi.
DJ. Wapi nduru ya Francis Papa Atwoli? Wapi nduru ya Daktari Wilbur Ottichilo? Wapi nduru ya Sospeter Odeke Ojaamong? Wapi nduru ya sio mwingine bali ni James, Senator James Orengo. Wapi nduru ya Edwin Sifuna? Haya, asante sana. Tunaomba watu waondoke hapo tafadhali. Kama unajua wewe si mheshimiwa, pale chini. Waondoe tu, waondoe tu, waondoe tu. Tupate nafasi kindly. Waondoe tu tafadhali. Kama wewe sio elected tafadhali, naomba kwa heshima tuweze kuondoka tu.
Ondokea Mheshimiwa Gavana wa Kitui, Mheshimiwa Mama Charity Kaluki Ngilu.
Charity Kaluki Ngilu, wapi nduru ya?
Wapi nduru kwa Ngilu?
Asante sana.
Karibu mheshimiwa.
Mheshimiwa Tim Wanyonyi, karibu sana. Thank you very much. Mheshimiwa Elsie Muhanda, karibu sana. Hao watu wako hapa waondoke tafadhali. Abantu bali stage ano kurule kuchia asi. Watu wako hapa juu tafadhali, tuweze kupeana nafasi kwa protocol wafanye kazi yao. Asante sana. Kama wewe you're not elected tafadhali tuweze tu kuondoka. But mwenzangu karibu sana. Chris na Kitari karibu sana. So DJ nyao habile kashindo shirai bwana kusineko kila papa tuoli hulina ya nondi. Reha mashindo shirai kabisa. Ama namna gani? DJ you ready? DJ you ready? Kuchie DJ. Ah, ah. DJ pia nafahamisha kwamba Mheshimiwa Maina Kamanda ndani ya nyumba. Wapi nduru ya Maina Kamanda wewe? Asante sana mheshimiwa, karibu sana. Gavana Charity Kaluki Ngilu, karibu sana. Gavana wangu hapa Wilbur Ottichilo. Wilbur Ottichilo, karibu sana mheshimiwa. Kazi nzuri. Nimemwona pia naibu gavana Patrick Saisi yuko area. Mheshimiwa Philip Kutima Kakamega, karibu sana. Mnakaribisha wote mwenzangu Sumba Juma.
Asante sana, asante sana Otundo. Na bila shaka alivyosema ndugu yangu Otundo, tuko moja kwa moja kutokea hapa Bukhungu Stadium, Kakamega County. Leo hii ikiwa ni siku kubwa kabisa katika mkoa wa Magharibi, hapa Bukhungu Stadium, maamuzi makubwa yakifanywa siku hii ya leo kwenye mustakabali ya uongozi wa nchi hii yetu ya Kenya. Kwa hivyo ni siku nzuri ya kuaga mwaka wa 2022 na kuupokea mwaka wa 2022. Tunapokea mwaka wa 2022 tukiuaga mwaka wa 2021, kwamba tunaanza maazimio ya kuamua Kenya inasonga mbele na magharibi wamo ndani, hakuna kuachwa nje. Maamuzi ya uongozi, ugavi wa keki wa nchi.